Usiku mwingi, usiku mwingi, usiku mwingi kweli kweli, ni usiku mwingi, lakini wananchi wengi bado wako macho wakisubiri kumuona nyota mpya wa kwanza ambaye anatambulishwa kwenye duru katika dirisha hili kubwa la usajili kuelekea msimu wa mashindano wa 2023 2024 kama ambavyo ilitangazwa kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Young Africans kwamba ikifika saa 6 chuma kipya kitakwenda kutambulishwa. Wananchi wengi walikuwa wakisubiri, lakini hayawi hayawi yamekuwa. Kabla sijakwenda kukuambia habari za nyota mpya huyo wa klabu ya Young Africans, mimi ni Latifa Nafi, anayekisha na kuletea picha hizi ni Albert Mringo na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo. Acha nikwambie kwanza habari njema za Bopak Latest Movies and Series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, lakini pia Survey mkabala na Mlimani City. Nenda pale ukajue namna bora ya kupata movie mpya pamoja na series. Usio wa kwanza kuhadithiwa, kuwa wa kwanza kuwahadithia. Nataka nikwambie pia habari njema za Silent Ocean, Simba wa Bahari wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania ndani ya siku chache, tena kwa usalama wa viwango vya kimataifa. Nataka nikwambie pia habari za K4S Security, yaani hizi taarifa za usajili zinazotolewa usiku. Ukitaka kuwa salama kwamba muda wowote unapata taarifa, basi wewe pata mlinzi mmoja kutoka K4S, unapata taarifa zako kwa uzuri kabisa. Nikupe habari sasa. Hadithi hadithi njoo, hadithi utamu kolea. Nataka niwahadithie hadithi ya Nickson Clement Kibabage kujiunga na klabu ya Young Africans. Imethibitishwa hivyo kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu hiyo ya Young Africans, wakitambulika kwa jina la Wananchi, wakiposti picha ya kijana mdogo mzaliwa wa Oktoba 12 mwaka 2000, hivi sasa akiwa na miaka 22 peke yake. Kijana mdogo mzaliwa wa Morogoro anaitwa Nickson Clement Kibabage. Hivi sasa anaitumikia klabu ya Wananchi msimu 2023 msimu 2024 atakuwa hapo akiungana na jamaa zake watatu ambao wamekuwa pamoja katika maisha yale ya soka. Namzungumzia Dickson Job, lakini pia Kibwana Shomari pamoja na Abtwalib Msheri. Hawa ni vijana ambao walikuwa pamoja kwenye maisha ya soka. Leo hii tunavyozungumza, kundi hili la vijana hao wote wapo ndani ya klabu ya Young Africans wakiitumikia klabu hiyo. Naomba nikupitishe kwenye historia fupi ya Nickson Clement Kibabage, kijana huyu mwenye wafuasi takriban 100,000 kwenye ukurasa wake wa Instagram, akitokea klabu ya Singida Fountain Gate. Hivi sasa ni mwananchi kwa maana ya kijani na njano. Nickson Kibabage ni mmoja wa wachezaji waliokuwemo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana ya chini ya umri wa miaka 17 ikifahamika kwa jina la Serengeti Boys kilichoshiriki fainali za Afrika mwaka 2017 nchini Gabon. Na baada ya hapo klabu ya Mtibwa Sugar ikampeleka kwa mkopo Njombe Mji ili kupata uzoefu wa kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Msimu uliofuata akarejea Manungu kuendelea na kucheza na kikosi cha timu ya vijana ya umri chini ya miaka 20 na mara chache akipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Akaiongoza Mtibwa Sugar kutoa ubingwa wa Under 20 ligi ya taifa mwezi uliofuata Dar es Salaam kwa ushindi wa penati ya 4-2 kufuatia sare ya 0-0. Baada ya hapo Nickson Clement Kibabage akatimka kutokea viunga vya Mtibwa Sugar na kwenda Difaa El Jadida, timu ambayo amewahi kupita nyota kutoka Tanzania, lakini pia alishawahi kupita klabu ya Young Africans. Namzungumzia Simon Happy God Msuva. Hakuwa na muda mrefu hapo, akapelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Yusufia Berrechid. Huko pia hakuwa na muda mrefu, akarejea tena Tanzania akajiunga na vijana wa Kinondoni kwa maana ya KMC, timu ya manispaa ya KMC. Hapo pia akakaa nusu msimu, akarejea tena kwenye timu ambayo imemkuza kwenye maisha ya soka, naizungumzia Mtibwa Sugar. Hapo pia kudumu sana, viongozi wa Singida Big Stars wakati huo wakamuona wakamuita katika klabu yao kwa maana ya Singida Big Stars, wakati huo hivi sasa ikiitwa ama ikitambulika kwa jina la Singida Fountain Gate FC. Hapo pia Hajadumu sana. Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said akatupa jicho lake akaona jina la Nickson Clement Kibabage, na hivi sasa tunavyozungumza ni mwananchi anakwenda kuwatumikia, anavaa njano na kijani. Hili lilizungumzwa wengi sana mitaani, watu walikuwa wakizungumza na kusema kwamba atakuwa ni nani, atakuwa ni nani. Imefahamika hivyo, na ni mchezaji ambaye anakwenda kuungana na klabu hiyo kama ambavyo alizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ally Kamwe kwamba baada ya kumtambulisha wananchi wa Malawi kwenye sherehe zao za uhuru wa miaka 59 tangu kupatikana uhuru kwa nchi hiyo, watamuona mchezaji huyo akiperform kwa mara ya kwanza. Mimi naitwa Latifa Anafi, ambaye amehakikisha na kuletea video hii ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Mara zote tunazungumza michezo, sitaondoka hivi hivi. Nataka nikupe habari njema kuhusiana na Vijana Real Estate. Wanapatikana Tegeta, Tanzania, Chief House, ghorofa ya kwanza. Nenda hapo ujue namna bora ya kupata kiwanja chako ambacho tayari kimekwisha kupimwa. Lakini pia nataka nikwambie habari njema za benki ya NBC, mdhamini mkuu wa ligi kuu soka Tanzania bara, wanakuambia shinda mechi zako kiurahisi. Unataka kujua unashindaje mechi zako kiurahisi? Ikiwa ni sehemu ya ahadi ya huduma bora kwa wateja, tembelea tawi lolote lile la benki ya NBC uweze kushinda mechi zako kiurahisi. Hiyo ilikuwa ni taarifa fupi kuhusiana na Nickson Clement Kibabage.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.